Msenge wewe kumamako unalalamika siri za serikali kuvuja. Serikali ipi? Anayetoa serikali siri zote ni Samia Suluhu Hassan. Ukitaka kupambana, pambana nao malaya mbovu ambaye ameua Watanganyika bila huruma yoyote. Huyo ndio malaya anayetoa siri za serikali zote, kwa sababu anakuambia sio Mtanganyika. Simemweka matakoni, simemweka matakoni mwenu. Kwambia mimi sio Mtanganyika, why not? Anakuambia Mzanzibari, kwa nini asiropoke? Shogangu, endelea kunimwagia nani sera, endelea kunipa sera shogangu Samia. Samia ndiye anatoa sera zote. Mnataka kumkata mapumbu, mkateni yeye mapumbu na si mtu mwingine. Mnalalamika kwamba sisi za serikali, serikali ipi kwanza? Nani alikwambia kwamba Tanganyika tuna serikali? Bado hatujawa na serikali. Kumamako MSIGWA. Msenge usiye dinda kabisa. Kwanza umejiingiza kwenye 18 kwamba mmeteka watoto wa watu 400 mnao. Hao watoto watu tunahitaji kuwafahamu na sura zao na majina yao. Msenge wewe. Mmeteka watoto wa watu 400. Ina maana mpaka umekuja kusema kwamba mna watoto 400 ambao mmewateka. Mna watoto zaidi ya 10,000, 20, 30. Ukiona umekuja kuropoka kwamba kuna watu 400 mmewateka, mwenyewe umeropoka kwa mdomo wako. Wewe MSIGWA wewe. It means mna watu zaidi ya 30,000, 40, hata 50, hata kama watu mna milioni mmewashikilia huko. Na mnawaua, na mnapofanya MSIGWA, mnakamata watoto watu mnaenda kuwachezea vifilo. Muache tabia zenu. Wewe una maukimwi wewe? Eh? Wewe una maukimwi, KIKWETE na maukimwi, Samia na maukimwi, MAFWELE na maukimwi, mnaenda kuwapa watoto watu magonjwa. Watoto wanatoka huko kipimo kutana na magonjwa ambayo sio ya kwao. Acheni tabia za kuwachezea watoto. Halafu Makonda mwenyewe yeye mwenyewe ndio hivyo mlegezo mlegezo. Mfirwaji huyo na mfiraji. Halafu anakuja unajua kuna wasenge, wasenge mnaenda kuharibu nyewe watoto mkiwakamata. Kwa nini mnakamata vijana watu mnaenda kuwachezea michezo mibaya wewe MSIGWA? Na unalalamika naye toa sijui siri za serikali. Serikali ipi? Si mmeweka mara yenu mbovu Samia hapo kwa mara mama yenu. Malaya mchafu mbwa huyo kabisa kunuka. Eti kuna siri za serikali zinatoka. Mnamweka mara nafikiri kuwaje? Ajira kiziga ndio pia mnamweka mnafikiri kuwaje? Kenge yenyewe weusi kabisa. Hamna akili kabisa hata kidogo. Watanganyika mwanyima kazi kumamako zenu. Mmejaza nao Wazanzibari hawana amani na wenyewe hawataki hata kuwasikia. Wazanzibari wenyewe hawataki kumsikia Samia, wataachaje kutoa siri? Wazanzibari wenyewe hawataki kumuona Samia hata kumsikia. Wameumizwa na mauaji yanayofanywa na Samia huyo. Hawataki hata kumuona, wataachaje kutoa siri? Mnawalipa 10,000, tunatoa milioni 100, milioni 200, tutaacha kutoa siri? Hivi mna akili kweli timamu nyie? Wewe milioni 100 ameona hapo kwa miezi 6, ataacha kutoa siri? Ye kenge nini nyie? Wanakuambia tuhitaji pesa yote Samia tutaki kumuona. Hao Wazanzibari hawataki hata kumuona Samia. Na mnatuma watoto wa watu kwenda kwenye majumba watu kwenda huku na huku, watoto watu hawataki hao Wazanzibari. Mnatoka Zanzibar mnawaleta, wanafika kuja kufanya kazi za maana, mnakuja kuwatekeza usiku. Huyu hapo KIKWETE anawachenjia, anawaua, anawazunguka, anawaua, anawaua, anawaua na anakuja kuwapa pole. Mnachezea. KIKWETE anawapita nyuma, anakuja anawachinjilia watoto watu kumamake. Na anatoa macho kama mjusi. Nani? Nani? Nani KIKWETE huyu? KIKWETE unaona anapoua watoto wa watu? KIKWETE anamaliza watoto watu na anazunguka kumamake. Mnaona mnapomalizana na bado mnajazana watoto, mnawajaza, mnatoa wapi, mnajazana, mnajazana, wanajazwa hapo. Na bado KIKWETE anapita nao kama upepo, unachezea. Yaani KIKWETE bwana anajifenga sana na akili sana yeye na Makonda. Makonda anapita nyuma anawapiga za kichwa. Makonda anapita nyuma tena anakuja anawapiga na uwa watoto wa watu kimya. Anakaa kimya anasikilizia Makonda huyo. Hao ni watu hao. Wazanzibari kama mngewaona, hawataki kuona wenyewe Wazanzibari. Kunda deki. Makonda pia anapiga nyuma na wapiga za kichwa na uwa watoto watu kibao. Makonda huyo. Makonda huyo, Makonda anapiga nyuma na uwa watoto kibao. Kimya kama sio yeye. Alafu.
Anatafuta adui ni nani na kati yeye mwenyewe kwa matakoni mwenu. Makonda huyo Makonda. Unasema nini? Mimi naongea tu vya ukweli jamani, mshikamane mtajijua wenyewe, mmalizane wenyewe. Kudadeki. Makonda anawageuka mara kibao Makonda. Ndio maana anasema kikulacho kweli kingoni mwako. Makonda huyo ni kuwageuka wenzio na matako yako. Koma na wache kumfuatilia fuatilia Dadi Nchimbi. Unageuka watoto watu unawaona unajikausha wewe pamoja na huyo nani Kikwete. Mamako zenu mbwa nyi. Hamna hata aibu kabisa kwa mamako zenu. Jamani, nani yangu imepotea moja. Nimetangazisha jamani, kwa ila yote nitalipa. Hii diamond, white diamond moja imepotea kabisa, white diamond. So si mnanisikia vizuri? Hii moja nikiuze hiki kicheni eleni changu hiki kimoja hiki kimoja hiki. Au niuze hiki kicheni changu hiki cha white diamond na green hiyo yangu ya nani. Na wanunua hao tisi wote wanaong'ang'ania kuja kwenye peji zangu, kuja kufunga peji yangu. Hii pete moja nanunua tisi au kenge wote au tisi. Mnang'ania peji zangu kuzichokonoa chokonoa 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 kama magofi ya baba zenu, mkome. Mbwa nye. Huyo mwanamke ambavyo hana akili hata moja, huyo Samia hana akili hata moja. Wanakuja marais kutoka nchi nyingine, wanakuja kusikia vitu amevyowaitia. Kuna maendeleo, tufanye nini kama East, West, East na West kwa ajili ya maendeleo labda Watanganyika. Sisi hatujamchagua, lakini nampa tu kama ile kichwani. Wanafika hapo wanaambiwa kwamba tupambane na kuwaua hawa geizi, kwamba hawa ndio adui zetu namba moja, tupambane kuwaua. Amesahau bado kesi ICC haijaisha, bado kesi wa Tanganyika haijaisha. Sisi hatujafanyaje? Hatuwezi kukaa meza moja na muuaji, no. Hell no. Umesikia Samia, nyoa kina Kikwete? Hatuwezi. Unajua Ruto, unajua anaongea nini? Wanaharakati ameenda kukimbia hawa. Ruto akaja akampiga za uso, akamwambiaje? Kamwambiaje? Adui yetu sisi ni umaskini, jinsi ya kupambana na umaskini. Pale ndo kaonekana bogus, zero brain, hamna kitu, hata mavi, hata akili ya kufikiria. Geizi wanazaliwa every day, na geizi sio vijana tu, geizi ni wazee hadi vijana ni magezi. Tuangalie jinsi ya kupambana nao. Wakija kupiga mikwaju, wakija umewaua, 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 umewazika Samia. Bado unafikiria tena kuwaua, na rais wengine waingize katika kuua watu. Umuingize Kasongo akaue watu. Ruto hana tatizo, hataki. Kinembe umempa, kakunya akakukojolea, kaondoka zake. Na bado ukajua kwa kitanda ulivyo, jamani, sijua Kikwete leo kakuachia ni wewe, chukua basi. Sijua Makonda kakuachia wewe, beba yote, sijui nini na nini, baby, sijui nyoko nye juu ya nyoko, we mbwa we kabisa.